Kupoa, alikuja chapchapu, alikuja na madawa ya kulevya akawa amewapulizia wakazima pale pale. Unaona? Hasa huyu ni mfanyakazi wa ndani, alikuwa amepanga mbinu na huyu mshikaji, wakaanza kuchukua hizo pesa. Anamwambia chukua chapchapu. Chukua chapchapu, weka mapesa humo. Weka mapesa, watajua, wakizinduka watakuta sisi tushaondoka. Unaona? Huyu ni mfanyakazi wa ndani, hasa walipofika mlangoni, mlango ulikuwa umefungwa. Unaona? Wakasema maskini ya mingi, funguo ziko wapi? Funguo ziko wapi? Hapa tumetegwa. Funguo ziko wapi? Nao wakizinduka, haya madawa ni ya muda mchache. Wakizinduka wanatukuta. Tafuta funguo. Hasa mfanyakazi akaanza kutetemeka, anaogopa. Mikojo ikaanza kumdondoka, mavi yanamtoka. Unaona, wakaanza kuangalia funguo. Watakuwa nazo mfukoni. Mama yangu, mama yangu, ngoja niwakague kague. Mimi nimefanya makusudi, nimemuua bosi wangu kwa tamaa ya pesa. Jamani, jamani, mimi nibahatishe funguo basi niwe tajiri, eh? Na wakiamka hapa watatuhukumu, maana kuna kamera humu ndani jamani. Akasema mkague, mkague na mshikaji akasema jamani, funguo nimekosa, nimekosa funguo, kagua kwenye draw, hakuna funguo. Sasa wakaanza kujingatangata pale, wanajilambalamba, unaona, wanajikanyaga kanyaga, wanaangalia namna gani ya kuweza kupata funguo ili wakimbie na zile pesa. Maskini ya Mungu, leo tunakamatwa, leo tunakamatwa. Unaona, mshikaji alikuwa bado amelala kifudifudi, walikuwa hawaelewi, maana wamepuliziwa madawa ya kulevya. Jamani, funguo mimi mwenyewe sijui, hapa nilikuwa sijafunga. Unaona, nashangaa funguo tena sijui ziko wapi. Wakaanza kulaumiana wao kwa wao. Sasa akiamka bosi hapa yanakuwa mawengi. Jamani, mimi leo nakamatika, mimi leo jamani, jamani, sisi tufungulie nini? Hakuna hata msumari. Unaona? Sasa huku walianza kuzinduka taratibu. Unaona, mwanamke akaanza kuzinduka. Jamaa anazungumza, fanya haraka tuondoke, hizo pesa tungekuwa matajiri wakubwa. Eh? Jamaa naye akaanza kushtuka huku taratibu. Ngoja tuone episode ya pili itakuwaje hapo, kitanuka ama itakuwaje?